Nikutie nguvu Sharifu, endelea. Na Sheikh Nuruddin Kishki, simama vizuri, na taasisi nyingine zote zilizopo hapa, tusimame vizuri, tushirikiane katika kusimamisha Uislamu. Tumetakiwa tuwe na umoja, tuwe na mshikamano, tuwe na upendo, tusimame katika mambo yetu ya Kiislamu. Tusiendekeze masuala ya kufarakana, kwa sababu si lazima kila mwenye jina la Uislamu afanye mambo ya Kiislamu. Inawezekana mtu akawa na jina la Uislamu lakini hafanyi mambo ya Kiislamu. Mimi natoa wito kwa Waislamu wote Tanzania, tujenge mshikamano, tujenge upendo, tujenge umoja, na hasa tukichunga kipindi tulicho nacho ni kipindi ambacho kinatakiwa kuwa makini sana, kwa sababu tunaliendea jambo moja kubwa la uchaguzi mkuu wa nchi. Hapatakiwi kufanyika jambo ambalo linaweza likateteresha nchi, likaondosha umoja, ikawa ndio sababu ya vurugu. Hakuna haja ya kutengeneza sababu ya vurugo katika nchi, hali ya kuwa sisi tuna mafunzo mazuri, mafunzo ya Uislamu ambayo yanatufundisha tabia njema, mshikamano na kuliangalia jambo kwa umakini na kuliendea jambo kwa umakini.
Kipekee kwa niaba ya serikali, baba yetu na mlezi wetu Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, tunakushukuru sana kwa kuweza kuja kushiriki na kuhitimisha kufungisha ndoa ya mwisho ya 100. Umekuwa kiongozi mahiri mwenye upendo, umetembea kila mahala kuhakikisha amani inapatikana Tanzania, kuhakikisha Watanzania tunakuwa wamoja. Nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa niaba ya serikali na niwashukuruni sana. Tuendelee kumwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameanza kuzunguka nchi nzima kueleza mambo makubwa ambayo ameyafanya na serikali yake katika kipindi cha miaka 5. Mheshimiwa Rais amefanya mambo makubwa sana kwenye nchi hii, lakini pia amani ambayo inaendelea ni kwa ajili ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jambo letu hili lilianza 2023. Tulitangaza kuwaozesha vijana 50, lakini Allah akatujalia kuongeza idadi mwaka huo tukaozesha vijana 70. Mwaka jana 2024 pia tukaozesha vijana 100 hapa hapa, lakini mwaka huu pia tumejaliwa kuozesha vijana 100 tarehe 13 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 jijini Bujumbura nchini Burundi. Na leo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 tunaozesha ikiwa ni awamu ya 4 vijana 100. Jumla kuu ni vijana 370 hadi sasa. Jamii ya Kitanzania inahitaji huduma na Al-Hikma Foundation tumefanya huduma ndogo hiyo kwa niaba yako na kwa niaba ya Sayyid Abdul Qadir. Naomba kwa ruhusa yako kwa niaba ya Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal na Al-Hikma Foundation kwa ujumla tukupongeze kwa kufikisha miaka 10 katika uongozi wako. Miaka 10 iliyotukuka, miaka 10 iliyojaa ndani yake umoja na mshikamano, miaka 10 ya kujishusha. Jana umeingia usiku wa manane kutoka Tanga, lakini kwa sababu wewe ndio ushakuwa mkubwa wa Waislamu katika nchi hii, ulisema hili langu ninakwenda. Na sio mara ya kwanza Al-Hikma Foundation kutuunga mkono. Hata katika mashindano pale kwa Mkapa, kuna mwaka uliingia kutoka Moroko alfajiri, haukusinzia au kulala, moja kwa moja ukaunga hadi kwa Mkapa. Waislamu wanahitaji viongozi kama hawa.
Na wamempata kiongozi. Al-Hikma Foundation hatutoona noma wala kokoro kukusifia kwa sifa ambazo unastahiki na unazo.